Hivyo ni imani yangu kuwa kikao hiki cha kazi, hiki sio semina, ni kikao cha kazi, kitajielekeza kwenye kujadili na kupata majibu ya tunatumia mbinu gani. Mimi nakaa hapa natengeneza checklist, nikitoka mkimaliza tunatumia mbinu gani? Sisi tunataka tutoke hapa na mbinu tunaoenda kuitumia. Nyinyi mnazijua mbinu zote, tujumuishe katika kudhibiti huu ukatili, kuzuia, ukiwemo wa majumbani kwa watoto wote wa kike na wa kiume na wanawake. Siku hizi nasikia na wakina baba wanakatiliwa. We hizo hizo zitakwenda kuwabana na wenyewe wale kule wanaowakatili wa baba. Na pia mbinu gani za kunusuru watoto walio wahanga wa ukatili kukimbilia kuishi na kufanya kazi mtaani. Na kubwa, baada ya mjadala huo mtujibu, tunawaondoaje walioko mtaani sasa, exit plan.
Ni kupinga vitendo vya udhalilishaji, itakukeketa, itakutukana, itakufanyaje, itakufanyaje, lipo. Na eneo hili lina wadau hawa, na entry point ndio ipo. Familia zikiwa stable, uchumi ukiwa stable, hatutegemei kuwa na product hiyo ambayo tunaiona sasa. Vitendo vya ukatili vimesheheni. Ukifungua TV kamnyonga, ukimfungua TV kamchoma moto, ukifungua TV kagonga. Kwa hiyo TV hii ni matukio tu ambayo sio mema, hayatufundishi kitu. Kwa hiyo ni kushukuru waziri, kutokea pale tumeanza field kwa hawa watoto. Kwa nini wawepo pale baraza la, lakini mimi mwenyewe nimezunguka, natoka Muheza Lushoto, watoto wa mtaani wapo, ukifungua kioo wanaomba, lakini kuna watu wameandikisha kwamba wako tayari kuwalea watoto hawa.
Tupo wadau wengi mno wa maendeleo tunaotekeleza afua mbalimbali kwa lengo la kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tumetapakaa nchi nzima kama ulivyosikia wakijitambulisha, lakini labda hatujakusanya nguvu zetu pamoja katika utekelezaji wa MTAKUWWA nzima, na ndio maana umetukutanisha leo hapa tuweze kujadili na kuona tunakwendaje, tunafikaje katika miezi 4 iliyobaki, na je, tuna mpango gani katika miaka 5 mingine itakayokuja. Lakini pamoja na effort hizi, kama unavyojua, athari bado imeonekana ni kubwa, bado wanawake na watoto na hata vijana wa kiume wameendelea kupata aina mbalimbali za unyanyasaji wa kijinsia.
Jambo la nne, nadhani wakati umefika sasa MTAKUWWA itambue pia ukatili wa kijinsia unaofanywa mitandaoni, kwa sababu kuna ukatili mkubwa sana wa kijinsia unaofanywa mtandaoni, na wakati MTAKUWWA inaandikwa bado ushirikishwaji na hata matumizi ya mitandao ya kijamii yalikuwa hajashamiri. Lakini hivi sasa kuna ukatili mkubwa sana wa kijinsia mtandaoni kwa watoto wa kike, wanawake wafanyabiashara, wanawake viongozi, na hata sisi wabunge wanawake ni hatari. Kwa hiyo mimi naomba nipendekeze tuone namna gani ambavyo tutaongeza swala la ukatili wa kijinsia mitandaoni. Huwa inaandikwa bado ushirikishwaji na hata matumizi ya mitandao ya kijamii yalikuwa hajashamiri. Lakini hivi sasa kuna ukatili mkubwa sana wa kijinsia mtandaoni kwa watoto wa kike, wanawake wafanyabiashara, wanawake viongozi, na hata sisi wabunge wanawake ni hatari. Kwa hiyo mimi naomba nipendekeze tuone namna gani ambavyo tutaongeza swala la ukatili wa kijinsia mitandaoni.